Mshindi wa Miss Bagamoyo pamoja na mshiriki wa Miss Tanzania 2008 anayefahamika kwa jina la Jacqueline Chuwa ameripotiwa kuweza kufumaniwa na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Ngasa. Na kupitia taarifa hiyo ambayo ilitolewa na gazeti la Ijumaa Weekend linalomilikiwa na Global Publishers kwamba ndoa yao hiyo ina takriban miezi miwili na kidogo hivi. Kwa hiyo baada ya Jacqueline Chuwa kuweza kudaiwa kufumaniwa na mwanaume mwingine, inadaiwa kwamba aliweza kupigwa kipigo kikali sana na mume wake huyo ambaye alikuwa amekasirishwa sana na kitendo hicho, na baadaye kuna stories zilienea kwamba aliweza kupelekwa hospitali na fumanizi hilo linadaiwa kwamba lilitokea katika maeneo ya Tabata Shule jijini Dar es Salaam, ambapo shuhuda wa tukio hilo aliweza kutoa taarifa hiyo kwenye gazeti la Ijumaa Weekend. Lakini baada ya Jacqueline Chuwa kuweza kutafutwa na kuulizwa kwamba imekuwaje au kuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hizo, alisema maneno yafuatayo. Alisema, hizo ni habari za uongo, sijui hata mmezitoa wapi jamani. Kwanza mimi wala sipo Dar, nipo Arusha na nina matatizo, nimepata ajali, kwa sasa nipo hospitali napatiwa matibabu. Sipendi kuchafuliwa na habari za uongo jamani. Mimi mwenyewe nimesikia tu yupo kituoni, lakini sijajua akapatwa na nini. Hilo gari ni langu, ila mume wangu hajanifumania. Huo ni uongo. Msiamini kila mnachosikia kwa watu jamani. Wengine wana lengo la kunichafua tu. Mimi sipendi kabisa mambo hayo. Na hii ilikuja baada ya taarifa kwamba mume wake huyo alifikishwa kituo cha polisi kwa sababu akituhumiwa kwa kumpiga mke wake huyo baada ya kumfumania. Yani aliweza kupelekwa kituoni hapo kwa kosa la kuchukua sheria ya mkononi ya kumpiga mke wake baada ya kumfumania. Kwa hiyo story ndio hiyo hapo kwamba Jacqueline Chuwa mwenyewe ameweza kusema kwamba hajafumaniwa na yupo Arusha, lakini anadai kwamba mume wake amesikia tu kwamba amekamatwa, lakini yeye anasema yeye hajafumaniwa na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ili kupata taarifa zaidi, tafadhali naomba subscribe channel hii hapa na usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa zaidi.